Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, nikushukuru tena kwa kunikaribisha, lakini nataka kuambieni akina mama wa Tanzania kupitia kwenu kwamba wasibabaishwe na watu ambao hawana hoja. Wewe tazama, juzi wamefanya mkutano wao wakamaliza, walipotaka kuunda kamati kuu wakaita baraza kuu, likakosa maana wamegawana, kila mtu na kipande chake. Mbowe akaenda na chake, Lissu naye akabaki na chake, kwenda kuita baraza hakuta, kumbe hakuna baraza. Sasa hicho chama ambacho kimegawanyika hivyo na wanagombania ruzuku ya 104 milioni, tuwape majaribio ya dola, tumerogwa. Tutakuwa tumechoka na amani ya Tanzania, kuwapa watu ambao hawawezi kuongoza, tuwape Ikulu wakapiganie mle wao kwa wao. Ndio maana juzi niliwaambia Ikulu wataiona kwenye runinga, na watu wale wakaniuliza runinga gani? Kasema Wasafi. Wao wanatazama Wasafi waone runinga, wakiona ya Dodoma waone inafanana Dar es Salaam, watashindwa kujua hivi ni ipi ni ipi, maana zinafanana. Hayo ndiyo mambo nitaka niwaambie.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.